Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Rum. Tukafika aya 39. Wama ataytum min riban litarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah wama ataytum min zakatin turiduna wajha Allah faulaika humul mud'ifun. Tukaeleza mara nyingi, kama mnakumbuka, aya hii inatueleza mambo mengi sana. Sisi tumetoa ishara tu, lakini tukifuatiliza sana kwa yale mambo ambayo tunayofanya ambayo Mwenyezi Mungu hayataki na mambo ambayo anayataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuelekeza katika aya hii. Na miongoni asiyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuambia wama ataitum min riban litarbu fi amwali nnas fala yarbu inda Allah. Ikiwa nyie mnatoa mali yenu kwa ajili ya kutaka faida au kitu chochote unakitoa au unakifanya kwa ajili ya kutaka ziada, muamala huu mnafanya na watu, basi inategemea ikiwa muamala huu mnaifanya kwa njia ya haramu, itabakia haram moja kwa moja. Na kuna mambo nyingine mnayafanya kwa watu kwa ajili ya kutaka ziada ya maisha yenu, lakini inaishia hapa hapa duniani, yatakuwa ni yale yale. Mafahamu? Ama mnayefanya kutaka ziada kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada hiyo mazal unalekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipokea na ataikubali na ataongezea yeye mwenyewe, na utakuja kupata faida yake baada ya kufa kwako. Faida yake kubwa utaipata baada ya kufa kwako. Maanake kiyama inaanza pale, kiyama binafsi, kiyama ya binafsi, kiyama yake ni wakati anapokufa pale, na kiyama kubwa ni kufufuliwa watu wote. Kiyama ambaye wakufa watu wote waliobaki hapa duniani, na ikabadilishwa ardhi ikawa nyingine, mbingu ikawa nyingine, watu wakaondoka wakafa wote. Ndio hii kiyama moja kwa moja mpaka tena wafufuliwa watu. Yote ni moja, kiyama moja hiyo ya kufa watu na kufufuliwa watu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika aya hii tufanye muamala naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo yeye mlipaji, malipo yake ni makubwa sana mpaka huko peponi. Na haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna nyingine, wama ataitum min riba litarbu fi amwali nnas fala yarbu inda Allah. Ikiwa muamala yenu nyinyi mnafanya Kuna mambo mawili, kuna mambo mengine haram moja kwa moja, huyu kapata hasara kubwa sana. Kuna jambo lingine mnafanya muamala kwa maslahi yenu ya maisha hapa, itabakia kwa masalih yenu ambayo aliruhusu Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa mnapata masalih yenu. Hapa nini tunastafidi katika aya? Tunastafidi katika aya hii ya kwamba mtu yoyote akifanya jambo afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye kitu kwa kutaka sifa. Wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allah faulaika humul mudhifun. Amma alladhi yarbu inda Allah, ama ile unaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yurabbihi wa ata ile na itazidisha, kama yurabbi ahadukum, kama anavolea mmoja wenu wanyama vile mbuzi au ng'ombe au ngamia, unalea tu inakuwa. Basi na hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa zaidi na zaidi. Hii mfano tu. Wa mimma yudkhulu fil infaq, na kuna vitu vingine vinaingia katika kutoa ambaye la yuridu Allah, ambaye au la yuradu bihi wajha Allah, aina kusudia unatolewa bila kukusudia kuitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kila unatoa. Hadiyatu thawab, kuna hadiyatu thawab, hadiyatu thawab, kutoa kitu kwa kusudia kupata kitu zaidi kikubwa zaidi, ndio inaitwa hadiyatu thawab. Wa hadiyatu thawab hiya hadiyatun yu'tiha ahad litauda ilayhi. Hadiyatu thawab ni kuitoa kumpa mtu kitu ili ipate kurejea kwake kikubwa zaidi. Wa min hadha an-naw' ma yaf'aluhu an-nas fi al-a'ras, na mfano wanaofanya watu katika maarusi haya. Wako watu wanafanya mambo katika harusi. Mtu aombe Mungu, anaomba iwe na binti wake aolewe, unafahamu. Lakini hapa kwetu sisi kitu kama hiki hakifanywi, inafanywa kwa njia nyingine. Watu wengine wanafanya ila harusi, atawalika watu na atafanya karamu kubwa, fahamu, sherehe kubwa, lakini kuna mahisabu fulani watachangia. Sasa yeye anajiandaa pale barabara, yuko tayari hata kwenda kukopa. Ya Rashid, fahamu, yuko hata tayari kukopa, lakini aifanye ile harusi kwa kutegemea kwa watu wa ndani na wa nje kuchangia. Sasa anaweza akapata faida kubwa kweli kweli.
Jefahamu? Au wakati mwingine anatafuta ile sababu. Kuna khitani inafanyika hapa kwetu sisi, hamna mambo haya. Najua khitani, mtu akitaka kumtahirisha mwanawe wa kiume, basi ile atatangaza kwa watu kwamba ana khitani, na ishakuwa jambo hili linakuwa maarufu, jambo hili linakuwa maarufu huko. Atawalika watu na ataweka walima barabara kabisa. Sasa kuna watu, kuna mchango, kuna wengine hawatoi maskini, lakini kuna watu wengine umaarufu atatoa mchango huu mpaka atakuja kufanya mahesabu yake tayari ameshapata faida. Sasa unakusudia kufanya jambo ili upate Sisi kwetu hapa katika kufanya uchunguzi, naona yule mwenye harusi wanafanya vituko namna hivyo, wanafanya mambo kama haya. Lakini sasa hasara ile itatoka wapi? Atatoa yeye mwenyewe yule mwana harusi au mchango wa familia. Ufahamu? Hapa sijapeleleza sana, sijapata habari ya ile suala hili, lakini katika kufahamu kwangu naona anayepata hasara yule mwenye harusi, na wengine ikiwa hana nafasi atachanga kwa familia yule, lakini apate ku Aha. Sasa yule sijui kuna kitu gani anapata hapa, hapati kitu isipokuwa hasara naona. Sasa ile mambo haya niliyotaja mwanzo na hii tulionayo sisi, tukifanya uchunguzi hasa, anakusudia wajhi Allah, Sheikh Rashid anakusudia wajhi Allah. Haya mambo yanayofanyika haya, maholi na kualika watu na nini, fahari, na siku nyingine hatuwezi kusema mengi, kwa sababu tukisema mengi mwisho tutaonekana kama tunavunja ile mila ambayo imezoleka. Lakini kisheria ukitazama, ukiwa msomi, ukifanya uchunguzi utakuta makosa matupu na madhambi. Na baada ya kuwapenda watoto wenu, baada ya kuwapenda mnawatia nuhsi hasa, kwa sababu mambo kama haya mnayaingia kwenye maasi, kwenye maasi hakuna kheri ndani yake. Maana yatazuka mambo ya kisasa ambayo yanaenea, na ukifungua mlango huu huwezi tena kuifunga. Ukifungua tu mlango huu huwezi tena kuifunga. Yale makosa yataingia kama mvua. Unaona mvua inavyonyesha huku nje, basi yataingia kama mvua. Watakuja wake za watu, watoto wa watu, na marangi na mapambo na nguo nzuri na manukato na mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake, na utakuta mambo hutaweza tena kuyazuia. Ushafungua mlango huu, tabu sana kwa. Sijui unafahamika. Sasa yote yale utoaji ule si kwa ajili ya wajhi Allah, na utaona wewe unatengeneza kumbe unaharibu.
Unafikiri wale watoto wako unawapenda kuwafanya vile, kumbe mpaka baraka unaondolea. Ile mambo ya ndoa ni ibada, na ndoa yana masharti kama ilivyokuwa sala ina masharti. Sala shekhe, hata uwe na Mungu gani wewe na msomi aina gani, huwezi kusali bila udhu. Au unaweza kusali bila udhu ambaye huna dharura yote? Unaweza kusali bila udhu? Huwezi kusali bila udhu. Sharti yake sala ni kujitia udhu, na kabla ya udhu kuna mambo vile vile mpaka ikafikia hali ya udhu, na baada ya kujitia udhu kuna mambo ambayo usiyafanye mpaka usali, na kuingia ndani ya sala kuna mambo ambayo hairuhusiwi kusali. Basi na ndoa ni hali kadhalika. Ndoa si kitu cha maskhara, ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndani ya ndoa haitakiwi maasi kabisa. Ndani ya ndoa inatakiwa uwe makini kama ilivyokuwa uwe makini katika sala. Na kuna mambo mengine unaweza kuyafanya ndoa inavunjika hata huna habari wewe. Na hii ndiyo maafa makubwa sana. Na kuna mambo mengine unayafanya unaichuna kabisa ile ndoa, kama unavyochukua msasa ukajichuna wewe mpaka ikatoka ngozi, damu, wewe una habari. Maana ile mguu au mkono ikifaka ganzi hasa, unaweza hata ukajichinja ukajikata hapa, lakini habari huna, kumbe unaathirika na mambo yale ya maarusi. Watu nyoyo zao zimekufa ganzi, hajui haramu, hajui halal, hajui taathira ndani ya ndoa, kumbe watoto wao wanawaharibia. Baada ya kuwapenda, kumbe anawaangusha. Ndoa nyingi utakuta mtu kaoa siku mbili tatu, utakuta wameshaachana, mamilioni shapoteza pale. Au jamani, hakuna hayo ha? Au siku nyingine hakuna mapenzi, wanakaa lakini hakuna mapenzi. Ukifahamu, hakuna mapenzi. Jana mimi nimerudi usiku nyumbani kwangu, nimeitwa kwa matatizo haya haya, kusuluhisha watu. Huyu akitamka, huyu akitamka, unashika kichwa, hujui mlango gani upitie na maneno gani uzungumze. Maanake kama nguo uliyotia acid, najua acid Sheikh Rashid, hebu chukua nguo ya acid, ila ni chupa ya acid utie kwenye nguo, halafu unaweza kuipeleka kwa fundi kweli akakushonea hatusaidi, unaweza? Basi ndiyo mfano wake wa jana. Mimi narudi usiku nyumbani kwangu, usiku hasa, tangu jioni mpaka usiku tukarudi nyumbani kwangu. Kwa watu wanaingia kwenye ndoa Mtoto wa kike hajafundishwa kwao, mtoto wa kiume hajafundishwa kwao. Hakuna mtu anayejua uzito wa ndoa na heshima ya ndoa na kudumu ndoa. Hajui kama ndoa inaweza kavunjika mara moja, kama ilivyokuwa unaifunga mara moja na inaweza kuvunjika mara moja. Na wangapi wanakaa? Mimi naitwa mara nyingi kusuluhisha watu kwenye ndoa, mara nyingi, halafu mwisho naonekana mkorofi, naonekana sina maana, kwa sababu nishatazama, nauliza huyu, nikiuliza huyu, nikimuuliza huyu, akanijibu tu, ananieleza tu ile vitu anayofanya au anafanyiwa. Basi nakuja kutazama ndoa hakuna hapa, imeshavunjika. Ukija ukiwaambia Allahu akbar, ushakuwa tena wewe khasimu, una maana yoyote? Una maana yoyote? Ambia huyu bwana hafai hata kuitwa kwenye Na halafu kuja kupeleleza kosa lile lile linafika kwa wazee, wazee wanaisuluhisha, akamwambia nendeni mukakae musameheane. Sheikh Rashid, kweli si kweli eh? Wazee na wale watoto maskini ya Mungu, wale watoto wenyewe wakiona wazee wao wanafika katika hali ya utu uzima, au siku nyingine ana ndevu, siku nyingine unamwona anakwenda msikitini, nani anawategemea jambo analolisema kama ni sahihi. Wazee washalikalia, washafanya kikao, wazee wameshasema jambo kama hili, musameheane. Wewe mzee, huyu mzee na wewe unayemtegemea hajui jambo lolote. Siku nyingine ndoa yake yenyewe ina mashaka. Ya Rabbi salama, ni hatari sana. Sasa hii aya inatufundisha sisi kwamba jambo lolote ukilifanya kwa ajili ya kutaka maslaha yako, unataka sifa, uonekana wewe ni mtu ambaye mashallah umetoa sifa kwa watu, yule bwana hodari, ikiwa una mali, ikiwa unasomesha, unataka maana kisifa watu, fulani bwana hivi na hivi, au pia unasuluhisha watu kwa njia ambayo batil, unataka sifa, bwana tumekwenda kwa mtu fulani sisi bwana, katusuluhisha bwana mara moja tu. Kumbe sulhi ile ina mishkili mkubwa sana, ina mishkili mkubwa. Na wewe una au haya tuliyozungumza haya, mtu anaweza katia hasara kubwa sana kwenye harusi, ukienda akakopa siku nyingine, anataka sifa kwa watoto wake, ambaye baba bwana katufanyia mambo sisi makubwa baba bwana, mpaka kenda kakopa, lakini kashughulikia sana harusi yetu sisi, kashughulikia sana, kakodi holi, kafanya hivi, kafanya hivi, vyakula hivi na nini alivyofanya. Sasa yote ile sifa ile hutaki kuipeleka kwa Allah.
Inafika hadi ikiwa unafanya mambo ambayo siku nyingine, wakati mwingine kuna watu namna kwa namna, na watu wengine wanakaa hivi wanamurika hivi fitna, maanake mtafuta ile fitna, hana ucha Mungu. Wakati mwingine mtu akiwa hana ucha Mungu ni hatari ati ni hatari sana, hatari sana. Anaweza mtu akatoa maneno ambayo haina, utaona kama kachanganyikiwa. Sasa utafikiria huyu karogwa, huyu kafanya sihri, huyu jini, huyu au nafsi yake chafu au nini, utastaajabu. Lakini kitu chochote ukipeleka kwa wajhi Allah ina usalama mkubwa. Inatufundisha ustaarabu, inatufundisha mashirikiano, inatufundisha uchamungu, inatufundisha vipi inavyotakiwa utoe kitu chako kwa kutaraji nini, ili tusije tukapata hasara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, lakini sisi hatupendeki. Kwa hivyo walaim kama hizo, wa min hadha an-naw ma yaf'aluhu an-nas fi al-a'ras, mambo wanayofanya vituko watu katika maarusi haya, hatari tupu, hatari tupu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusameh. Wa huwa ma nusamihi indana, asema hii mambo kama haya maanake sisi kwetu haya hakuna ya kufanya harusi ya kutaraji nini, lakini inafanyika. Sheikh anatuambia hapa, asema ma nusamihi, tunaita sisi alqasa. Maana ya alqasa ni chombo hivi, kama unachukua unakuwekea nini uchange, lakini sisi kwetu hakuna. Hapa tunatoa sisi, au sio? Tunataka nini? Sifa, fakhri. Sasa ukitazama sasa, ukipima vitu viwili hivi, ukitazama sisi tunafanya hivi tunavyojua sisi wenyewe, na wengine wanafanya hivi. Bora vipi Sheikh Rashid? Ipi bora? Yote ni makosa, lakini bora ipi? Ina maana sisi majua, sio? Wallahi Sheikh Rashid, labda pengine hujapeleleza. Maana yake bwana Allahu akbar, nakaa mimi nashika kichwa, naliko hapo nakwenda naona yale mambo nayaona yale, sina la kufanya, nangua ile moyo wangu ile inanipiga, nasema hasara kama hii wakati mwingine ni pesa nyingi hivyo, pesa nyingi. Jamaa, hebu nataka kidogo mjuzi, inaweza kufika shilingi ngapi? Mbio mbio sasa hivi.
Shughuli yote
Ha? Mambo ya maholi ndio tunahitaji maholi.
Au karamu ya kawaida.
Si karamu ya kawaida ile mbali Sheikh Rashid, ile karamu ya kawaida kuchinja mbuzi na kualika watu familia na nini, ile hatusemi ile ndiyo sheria, ndivyo inavyotakiwa.
Kuanzia milioni 20 na kuendelea.
Haya
Minimum milioni 20 na kuendelea juu.
haya,
Hapo pale mwanao kaenda kufanya msingi wa maisha ni sio?
wa tusitaje hayo, hawa wanaifanya hawa wanaifanya hivi, tusiseme hivi akampa mwanawe, mwanawe siku nyingine ana uwezo, lakini milioni 20 hiyo ukazitoa ukatafuta wale watu maskini hawana kitu, halafu ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki hao watoto wangu. Sheikh Rashid, vipi?
Bora zaidi. Sawa sawa. Lakini utapata mpaka kwa wanawake hazina mfano. Kwa sababu wanawake ni matatizo, wanawake hawana matatizo.
Mambo makubwa, kwa sababu hawa wanawake hawajafunzwa kwao, ndio matatizo yenyewe. Matatizo yenyewe hawajafunzwa, wala hawa wanaume vile vile hawajafunzwa. Nakumbuka nimesafiri mimi mara nyingi kwenda Aljazair kwa maibadhi wenzetu kule, na wakatualika katika maarusi. Wallahi, nikitazama nidhamu walionayo, la ilaha illallah, laiti kama nidhamu ile taalimu tunaichukua sisi hapa, tundafanya tundastafidi sana. Ile umoja wao ile wanajuana wenyewe, ile katika kuposa na kuposewa na nini, naona siwezi lakini inafika pahala pengine watoto 50 ukienda weye ukitaka kutoa mahari zaidi au ukitaka kutoa kitu kikupa cha ufakhri, hiyo hiyo, kwa sababu ukija ukifanya mambo mengine, kwa sababu una uwezo, wengine hana uwezo. Sasa uwezo wako itawafundisha watu kuleta ugumu katika ndoa. Maana anafikiria kijana kutaka kuoa, akifikiria ile gharama na yale mafunzo aliyopata pahali pengine, siku nyingine maskini ya Mungu hana uwezo huo, hana uwezo huo. Basi wote wanafanya harusi moja, inafungwa ndoa wote pahali pamoja, na vazi lao lile ya sare. Gharama nyingi imepungua, utakuta gharama hamna, ni jambo la kawaida tu. Wallahi siwezi kukuelezeni mambo ambayo nilishuhudia mwenyewe bila kuambiwa. Nidhamu waliokuwa nayo hatari, moja waliokuwa nayo maibadhi wote hao, kwa sababu kule maibadhi bana wana mashirikiano makubwa sana, na walianza zamani mashirikiano hayo. Sisi kila mmoja anajifanyia. Sisi hapa ukitaka kufanya mashirikiano anaweza katoka mtu mmoja tu akatoa fitna, watu wakapata, ikawa watu wa msikiti huu na msikiti mwingine hakuna alaka mzuri, maneno kila siku haishi, mfarakano tu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama.
Na katika aya hii inatufundisha mengi sana. Kuna mambo nyingine inakatazwa, hii mambo ya kuomba omba hii ya kuomba omba hii, we maisha yako omba omba haitakiwi. Lakini ikiwa unazidiwa, kuna mambo ambayo anatuambia Sheikh, wa mimma abaha ash-shar'u fi hadiyati thawab, sharia inaruhusu katika hadia kutoa hadia ya nini? Hadia ya kutaraji zaidi, hadia ya kwa mtu mwenye shida, sio na kwendea mtu we kesho na mwendea huyu, kesho kutwa mwendea huyu. We kazi utaki kufanya, kazi yako omba omba tu, unafika. Lakini wa mimma abaha ash-shar' fi hadiyati thawab, imejuzisha sharia an yakuma faqirun balagha bihi aljuhd ghayat, maanake kafikwa na shida, mtu fakiri kafikwa na shida, fabadal an yatasaala an-nas, baada ya kwenda omba omba kwa watu, walmasalatu manhiyun anha, kuomba omba inakatazwa, haifai. Mambo ya kukaa kazi yake omba omba tu haifai. Lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atustiri. Lakini mtu akifikwa hadi hana njia yoyote tena, ile ni masala nyingine, ile ni masala nyingine. Nini kitu gani hii jamani? Mbona darsa hatuna? Kuna darsa nyingine huko. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atustiri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aitunze heshima yetu, sharafu yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atustiri na jambo hili, maana maisha nayo shida inaweza kumpeleka mtu ufakiri, inaweza kumpeleka mtu pahali pabaya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tustiri, ndio jambo la kuu. Lakini mambo ya kuomba omba si jambo zuri, jambo la kuomba omba si jambo zuri. Lakini sasa akifikwa mtu na shida, hana njia maanake hii ni masala nyingine. Lakini asije akafanya ile omba omba ndio kazi yake. Ishafahamika vizuri eh? Ile omba omba ile isiwa kazi yake, itokea shida ni masala nyingine. Asema almasalatu manhiyatu anha, asema mchango wa miskini vipi?
Watu wanaochangia msikitini.
Wanakwenda kuomba omba, sio au vipi? Sijafahamu.
Unawezekana kwa watu baadhi ya watu kutoka
Tunasema mambo ya kuomba omba haifai, lakini ikitokea dharura, hakuna njia yote ya ila hii, akaomba msaada, ili ni masala nyingine.
Nafikiri nakusudia kuomba ile huduma ya msikiti, kwamba bwana, msikiti wetu tunaweka watu na misikiti mingine ya kanuni kwamba labda kwa kila siku nne wakuwa wanaweka mchango kwa sababu ya kuhudumia msikiti nini, ndio nakusudia.
Hudumu ndio, sio ile mambo ya kapu kapu ile kusema kweli haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu kuna watu wengine maskini hawana kitu, na mazal hana kitu. Wewe usione hivi, hiyo 200 unaiona kwako au 500 au 1000 unaiona si lolote kwako, lakini kuna watu wengine 200 ni mali kubwa kwao, 1000 ni mali kubwa kwao, au sio? Sasa nakuja maskini ya Mungu kuja kusali, akaona yeye vile kapu inampitia namna hii, basi anaweza kutoa zile pesa yake ni kwa unyonge. Na siku nyingine ikiwa hana 200 ile haji tena kusali pale. Sio unifahamu. Lazima sisi tutumie hikima katika mchango wa msikiti. Msikiti kweli inataka huduma, na ikiwa hakuna mfadhili wa kuhudumu ile msikiti ile, basi inabidi Waislamu wakae pahali pamoja, washauriane wapi pa kupata pesa pa kuhudumia misikiti. Kuna watu wengine wana pesa, wakishakaa, kuna mtu mmoja ukimuita tu, ukikaa nao na wakajulikana hao watu wanashughulikia misikiti ni watu waaminifu hali ya juu, sio ile kitega uchumi. Wakijulikana tu hapa kama ni watu waaminifu, wallahi anaweza katoa mtu mmoja tu, unafahamu, akasema jamani, mimi najitolea kila mwezi msikiti huu 500,000, au wengine nasema 1,000,000, au wengine 200,000, au wengine 50,000 au 100,000. Wanaweza kujitokezea watu, ikawa khidma ya msikiti yule inafanyika. Tazameni misikiti wa Maibadhi, inapitishwa kapu ha? Kuna khidma au hamna khidma? Msikiti gani Ibadhi utaiona wewe inazorota? Labda kuzorota kwa durusi tu, lakini utakuta mashaallah makini, wala hategemei kapu. Jambo dogo tu anafanya, jambo dogo tu, na ile dogo analifanya, laiti kama wanaikuza basi angekuwa misikiti mingi sana inafika haddi ya maibadhi. Ukitazama jamaa, si vibaya mtu kumpa sifa yake ikiwa nastahili sifa. Maibadhi utakuta wachache sana, tofauti na ndugu zetu masuni. Masuni wengi sana, lakini utakuta maibadhi misikiti mingi sana wanajengea ndugu zao masuni msikiti. Kweli si kweli jamani? Ha? Sasa ukiwakabidhi tu utakuwa na kikapu tayari, lakini hapa mie sijawahi kuona kikapu hapa, wala mjini sijawahi kuona kikapu, wala Ilala sijawahi kuona kikapu. Kwa hivyo inataka ifanyiwe ushauri, wale wenyewe wafanyie ushauri, wafatie wale wa wenye uwezo, wafahamishwe, kwa sababu binadamu siku zote huwa anaghafilika. Siku nyingine mtu ana pesa, lakini sasa ikiwa hujamkumbusha mara kwa mara ya kutoa zile pesa, basi ataendelea hatoi.
Lakini ile mambo ya kapu kapu ile, unaweza siku nyingine mtu akisema haya, analeta mawazo chungu mzima inamwijia, mimi nakwenda kusali, nikienda kusali sasa inabidi niende nikatoa kodi pale. Aha, mawazo inamwijia mara kwa mara, mtu anaweza mawazo. Sasa hii inatakiwa Waislamu wakae pahali pamoja, wafanye mambo yao kiustaarabu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kifanya jambo hili kwa ajili ya kutaka thawabu kwa Allah, wallahi Allah atakufungulia kila njia ya khair. Wa mimma abaha shar'u min hadiyati thawab, kitu kilichokuwa inaruhusu sharia katika hadia, kutoa zawadi ya kupata kitu. An yakuma faqirun, ni kusimama yule fakir hana kitu, ishafika mahala ambapo hana njia ya fabadala an yatasal an-nas, baada ya kwenda kuombaomba kwa watu akafanya hivi. Walmasalatu manhiyatun anha, hii mambo ya kuombaomba inakatazwa hiyo. Yuqaddimu hadiyatin basita kafakiha, atangulize kitu hadia basita ndogo hivi, kafakiha kama matunda, min haqlihi, kutokana na ukulima wake, ana katika ile mambo anayo, kiwa mkulima au kiwa mfugaji au nini, atafuta kitu hivi. Halafu ila ghaniyin au sultan, akampelekea mtu tajiri au mtu kiongozi hivi. Wa huwa yurid waraa hadhihi alhadiya, na anataka kinyume ya zawadi ile anaitoa, yasu ala malin yastainu bihi, anakusudia apate kikubwa zaidi ili apate kujisaidia na maisha yake. Faala hadha alghani au sultan, juu ya huyu ambayo tajiri au yule mfalme, alladhi uhdiya ilayhi, ambayo aliyoletewa hadia hii, an yadrika maqsad hadha alfaqir, ajue azunguke maksudio wa huyu, huyu maksudi yake nini, wayatihi akthar mimma uhdiya ilayhi, na ampa kitu kikubwa zaidi kuliko kile alichomletea. Mathalan, hizi sharati zinatumika, lakini sisi tumelala. Atoka huku fakiri, atoka huku shamba, anakuja kukutembelea, haji kukomba. Saidi hii maembe au nyanya, bwana hajanunua, inatoka kwenye shambani kwake, kazi zake, shughuli yake ni hiyo, sio fanye ujanja kanunua sokoni. Au mfugaji akatafuta kuku mzuri, akenda yeye mwenyewe akamwambia, bwana fulani nakuletea zawadi hii, inatoka. Inatakiwa asizarau yule tajiri au yule kiongozi, apokee, aipokee kwa uzuri, amkaribishe makaribisho mazuri, na aelewe hii hadia hii inatoka kwa mtu fakiri kama huyu, anamjua kama huyu ni fakiri, ajiandae naye ampe kitu zaidi. Ushafahamu, ampe kitu zaidi, ampe mapesa pesa nini, ili mukabala Hii inafaa, inafaa. Kwa nini inafaa? Kwa sababu harakati zile za kazi na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wote salihin, anapenda zile harakati. Mfano wewe una mtoto, usimlee ile mtoto wako kamlea kwa kumsaidia saidia tu, akalegea, ikawa yeye kazi yake hawezi kufanya kazi. Babangu tajiri mimi, ana uwezo, atanilisha, atanivisha, atanipa mke, atanipa na kila kitu atanipa. Hapana, mkazanishe yule mtoto. Ukimwona na kufaa katika kazi zako, ushirikiana naye, muwe kitu kimoja. Hapa sharia inakupa katika ushirika wenu kunafahamu katika ile ile kazi yenu ile, sio utoe chako wewe, kazi yako wewe utoe chako mpe mtoto wako, unampotofa, unampotosha kabisa. Na halafu yule mtoto akiwa mjinga mjinga, hana maana yote naye, unafahamu, atataka kuumili kutegemea kwa babake, kila kitu atakafanyiwe. Leo mambo inabadilika shekhe. Babako ameshakulea, ameshakusomesha, ameshahangaika, sasa hivi wewe umtumikie. Lakini watoto wakileo wakimfanyia baba yao kidogo tu, basi balaa kubwa, mimi nimefanya hivi, mimi nashughulikia hivi, mimi nafanya hivi. Atakuletea mahesabu, ukiwa na presha utaanguka shekhe. Yale maneno atakayokupa ni maneno ya ufudhuli hali ya juu, na huko akizungumza utafikiri joka kali, hajui hata kuzungumza. Ndio watoto wa kileo, hatusemi wote, hapana, nasema watoto waliopotoka, sisemi wale watoto waliokuwa salihin, la, nasema wale watoto waliopotoka ni wachache sana hao. Sasa wewe mzee uwe makini na mtoto huyu, ujue kama huyu ni hatari huyu, na ukifanya mchezo wewe atakutumbukiza motoni. Mapenzi yake mtoto kama huyu ukimpenda wakataka kumfanyia, kuna watoto wengine si wanataka hivi, na wakiona watadai madai yao, wanawake kwa wanaume, kila mmoja atadai madai. Sasa watoto wale ni watoto wa hasara, watoto wanaweza kukutumbukiza mara moja motoni. Kwani moto wafikiri kutumbukia motoni, wafikiri ni kitu kikubwa? Nguo tu wewe mwanamume akisali akivaa nguo refu tayari, ikiwa hakutubu tayari naweza kutumbukia motoni. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema libasul mu'min min nisfu saqai fala haraj ila ma ala ka'bay fama asfala min al-ka'bayn fa fi an-nar. Kitu kidogo tujenge mambo kama haya ya uadilifu kwenye watoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema taqullah waadilu baina abnaikum, mcheni Mwenyezi Mungu na mfanye uadilifu kati ya watoto wenu. Sasa ikiwa ukufanya uadilifu, anakuja mtoto mmoja akakuhangaisha wewe, akadai haki, maanake watu wanachanganyikiwa. Ikiwa kile kisomo uliosomeshwa Vunga vunga ukitia mfukoni au ukaitupa kwenye pipa ya taka ile masomo ile. Ukifanya hivyo ni hatari, itakutupa vibaya wewe pahala pabaya wewe, na halafu utambukiza na utamtumbukiza na babako na mamako pahala pabaya. Sio nafahamika. Sasa mtoto ukitaka kushirikia kuwa naye, muingize katika kazi. Hapa utapata usalama na akubali ashirikiane na wewe katika kazi. Mufanye kitengo maalum, kitengo kile kati yako wewe na mtoto wako, asitaki kuingia katika kazi zingine au omba omba pahali pengine. Hapana, ndani ya kazi ile ile muendeshe. Na ikiwa kashindwa ile kazi, usikubali kabisa kukulemea. Sijui inafahamika. Usikubali kabisa kukulemea, pambana naye mpaka mwisho. Wache yeye asema huyu baba mkorofi, huyu nini, wache kutolea maneno, lakini huwa makini. Kitengo kile ambacho ulichomfungulia ni kama unamfungulia mtu wa mbali, kwa sababu wewe utakuwa na watoto wanaume wenzake, watoto na wanawake wengine wameelewa, wameshaolewa, na haki yake lazima, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sio mtoto, huyu ni adui. Uwe mapema mapema, wamke mapema, kama huyu ni mtoto, huyu anataka mimi kumtumbukiza pahala pabaya, atakula ghai la ghai hivi, atakula ila kutumbukiza pahali pabaya, wale wengine wasipate kitu, halafu wale watapata kuzungumza. Unaona, huyu ana baba hakufanya uadilifu hapa. Basi lazima uwe usimame uangalie nafsi yako wewe mwenyewe uangalie, kweli utapata uhasama. Maanake ukitaka urafiki wa karibu ni kumwachilia mtoto akufilisi. Sijui inafahamika. Ukimwachia mtoto akufilisi, anaweza kapewa jini na watu wengine kule, kawa akakufilisi. Jamaa, haya naizungumza kweli au si kweli? Kuna rafiki yangu mmoja, simtaji kwa jina wala hakai hapa, zamani rafiki yangu anakaa huku Arusha, kaja hapa Dar es Salaam, alikuwa na malori. Basi alikuja siku moja kunishtakia habari ya mtoto wake alivyomtia hasara malori hayo. Utakamata kichwa Sheikh. Na tulipokuwa tunasoma kwa Sheikh Abdulwahab Haikal, fika ile aya innama amwalukum wa auladukum fitna. Allahu akbar, kachelewa sana hapa. Sasa mtu yeyote aliyekuwa kachota humu akataka kuitimilia kidogo, utajenga uhasama, lakini bora ujenga uhasama ungoli huku, sidhani kama kuna mtu atasalimika, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe, lakini ni hatari sana. Kwa hivyo hapa njia namna hiyo inafaa, inafaa, lakini mambo mengine yanakatazwa. Wewe ikiwa una nafasi yako unataka kitu ukafanya ujanja ujanja, haifai. Huyu anayeruhusiwa kisheria ni huyu tena mwenye kupindukia mpaka wa ufakiri.
Ndiye anaweza kufanya vitu kama hivi. Na omba mara moja moja, wakati mtu anapopatwa sana shida, ile ni masala nyingine hatutaji, sije kwa tena mtu kaelewa kwamba yapo afe lakini asiombe. Sio namna hiyo, hatusubiri hivyo. Lazima kila kitu kinakuwa na kiasi. فالهدايا التي يقصد بها على هذا إذا لم تكن على صورة الربا المحرم فهي مباحة. Ikiwa hadia inapitia kwa njia namna hiyo, lakini isipite katika njia ya riba, kwa sababu kuna njia ukifanya tu inaingia kwenye riba. Uwe makini jamani, tusome. Bila kusoma huwezi kufanya jambo lolote la usahihi. Wewe siku zote tu utafanya mambo ambayo ya makosa matupu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ucha Mungu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uadilifu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ridha yake duniani na akhera. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.